Haya, anataka kumpigia Bwana Brayo ambaye anasema kwamba amekosana na fiansi wake. Tayari alikuwa ashaintroduciwa hata kwa wazazi, lakini inasemekana kwamba fiansi ni kama amebadilisha nia baada ya kusema kwamba ni kama anatumia dawa za kulevya. Kwa hivyo Brayo anaomba tuweze kumpatanisha na Bi Sharon. Kwa hivyo acha nimpigie Brayo tusikie mambo yako vipi.
Please enter your complete PIN number.
Jamaa anaitwa Brayo Kevo. Waga, ukisikia hizo majina unakuwa na pressure. Wanadada watakagi. Hata nisikia mmoja akisema tunaitwa Brayo, I don't want you because of your name. Hey, Brian.
Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Ah, mzuri sana.
Mi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Hebu niambie nini ilifanyika na Sharon?
Sharon, tulikuwa nimepangana naye kuhusu kuoana, si ndio?
Mlikuwa mmepanga kuhusu
Na kuoa hii 24 hii ningekosha muoa hii 24 hii.
ati
Hii 24 hii.
24 nini?
Hii ya 24 ya sikukuu ya Christmas hii.
Oh, mlikuwa muone tarehe 24.
Azi mshaongea na wazazi wangu, mimi mshaongea na mamake, mamake shaongea na babu wangu, shaongea na mama wangu, msichana mwenyewe shaongea na wazazi wangu. Ilikuwa kitu ishapanga mwezi wa 11 kwamba siku ifike sisi tufanye nini? Tuoane.
Muone kwa kiharusi, kwa ndoa ama ilikuwa ni vipi?
Kwa ndoa.
Mfanye harusi.
Kuoana tu, kuoa, mimi ni muoe kama mke wangu.
Yaani aje muishi pamoja. Alafu ikakuwaje?
Sasa yeye akaanza tu mambo Thursday ya 22 na akaanza tu mambo, akanitumia mimi ndienda kwake kumuona. Akakuwa juu kama sasa alikuwa amekasirika kwa juu. Mimi nilikuwa Friday mpe pesa ajipange tuende nyumbani kwa 24. Mimi nikaona yeye ako juu. Mimi siwezi nikamwambia yeye uko juu uko na hasira. Mimi siwezi sana mtu ako na hasira. Na hadi kitu nzuri hadi ilikuwa nifanye nikupee siwezi kupea. Hadi mambo mengi ilikuwa naongea nikamwambia nimekata juu uko na hasira. Unaongea juu yangu mimi niko chini yako unisikize. Na sio?
So mlikosana hiyo ni tarehe 22.
Na nisikize.
Sasa ulikuwa umeenda kwake?
Sasa yeye akanitumia text usiku saa 4. Mimi sijamsiku mshika usiku ya mtu sija kumfanyia nini. Akanitumia text akaniambia siku yangu na yeye iishe. Sasa niulize kwa nini?
Salala. Akakuwa kutumia text tarehe 23.
24 usiku saa 4.
Sala, hiyo siku ndio mlikuwa muoane na ndio akakutumia text.
Sasa ilikuwa ni tuone 24 sasa yenyewe 24 Sunday. Ni Jumamosi tena nyumbani. Sasa 25 tushekee nyumbani. Sasa ilikuwa kama nishamuoa sasa hivi.
Do. Kwa hivyo akakutumia text akakwambia usahau.
Sawa. Hadi nikakaa siku mbili, nikaenda siku ya pili nikamuuliza shida ni nini, mbona unaniacha na makosa gani? Tena akagoda tena juu. Siku ya tatu nikamwambia hasa, akaniambia nimpe chaja yake, nimpe betri yake. Ndio mimi niko
Alimpe chaja yake na batri yake.
na betri yake. Sasa mimi nikamuuliza sasa kwa nini? Sasa nikamwambia kama ni hivyo, basi wewe nipe pesa mimi nilikupea na sipo zile nimekubaia nirudishie. Sasa yeye ananiharibia roho.
Wewe pia ukamwambia zile zawadi ulikuwa umemnunulia kurudishie.
Mimi nilikuwa nimemsupport hii mwezi wa 11, hii mwezi wa 11 hii nilikuwa nimemsupport. Sasa muulize sasa ni shida ni nini? Mbona ni yenyewe yeye kuna mtoto mmoja
Ako na mtoto mmoja,
na amekuwa kwa ndoa.
Alikuwa kwa ndoa before.
Akatengana tu tena.
Do na
Mimi nikamwambia mimi kwangu yenyewe mimi nataka bibi ya kuoa, nataka bibi. Akaniambia mimi niko na mtoto.
kuna mtoto.
Na kwetu babangu na mamangu washamwambia kuna mtoto mmoja. Wakamwambia haina shida, ama mtoto mmoja yeye ina shida, bora shida kama makubali kuoleka ni sawa, makubali kuoleka.
Okay, nimesikia habari yako Brayo.
Alafu mimi kwa
Sasa kwa vile tunaongea, Sharon yuko wapi?
ako kwao, mimi unajua mimi kwetu ni Vihiga County. Unajua Omagi, wasikia jina Omagi?
Ati wapi?
Omage.
Wamage.
Mimi ni Maragoli.
Okay,
Alafu mimi sasa niko Kakamega nafanya kazi, mahali nilikuwa nafanya kazi nikapata huyo msichana. Kwa sababu nilikuwa nishaongea na babangu.
Nishamuoa afu nitoke huko nikienda kabisa.
Aya, Brayo, nimeshasikia. Wacha nimtafute Sharon.
Sawa.
Siku mara ya mwisho kuongea na yeye by the way ilikuwa ni lini?
Ni jana tu nilikuwa msikiza umeongea shida nini? Nikamwambia mimi jana nilikutana naye jana. Nikamwambia mimi kwangu mimi sikutakii mabaya. Mimi sitakii mabaya, but ukawa ukijua umenikosea. Ungeongea na baba yangu na mama yangu, na mimi naye singeongea na mamako. Mama yako naye angeongea na baba yangu. Kama utakuwa ulikuwa unajua haitafanyika vile pamoja viko na panga mpango zangu.
Aya, sawa sawa, wacha nimpigie Bi Sharon alafu tuone kama mtaweza kuelewana. Sawa. Kwa hivyo ungependa mrudiane na Bi Sharon, sio?
Mimi nataka tujuane, mimi nishakuwa mpanga na maisha yangu hii mwaka hii tufunge naye mwaka, lakini nilifungue mwaka peke yangu. Hata kama atakubali babangu, mimi sitamkataza babangu.
Okay. Okay.
Ambaye tulikutana nitamwambia
Aya, tosha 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 Brayo. Ngojea hapo wasubiri tuone.
sawa. Sawa.
Salala. Haya, Brayo bado uko kwa line?
Yes.
Okay, subiri hapa nikutafutie fiancé Sharon.
Sawa.
Disappointing sana. Meshapanga sikukuu utakula na mke wako bana.
Please enter your complete PIN number.
Alafu mambo inafanyika. Simu inatafuta. Okay.
Hello?
Hello Sharon.
Yes.
Happy New Year.
Happy New Year too.
Umeamka vizuri?
Yeah, lakini si poa.
Hausikii poa? Kwa nini?
Ugonjwa tu.
Unaumwa?
Eh.
Pole sana. Unaumwa na nini tena?
Mbavu, kiuno na joints tu.
Ah, mbavu, kiuno, joints. Kwani ni malaria ama ulikuwa umebeba vitu nzito?
Ah, ah. Sijui ni kutembea, nitembea kutoka tao futi.
Pole sana. Sasa kuna huyu jamaa anajulikana kama Brian. Unamjua Brian Muganda?
I know her.
You know her, you know him.
Yes.
Anasema bana sijui nini ilifanyika. Kwa nini ilifanyika? Na anasema ilikuwa Christmas mwe pamoja kama bibi na bwana. Nini ilifanyika Sharon?
Yenye ilifanyika. Mi sipendangi utoto.
Hatupendagi utoto. Kwa nini?
Yeah.
Ni alifanya nini?
Sasa yeye ananiambia ametuma text, nimekataa kureply na hakuna text yote inaingia.
Alafu akakasirika.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ilifanya mkakosana. Alisema ati alituma text na hakuna text yote.
Yeah.
So hiyo ndio kitu ilifanya mkakosana.
Aya, the next thing nilitoka nikaenda matanga ya shemeji yangu.
Aha.
Akaniambia nimekuona umevaa sweta ya papo na longi. Nikamuuliza nilikuwa nacheza na nani ama tumeshikana na nani yenye unasema hivyo?
Aha.
Akanyamaza. Nikaambia stori na kunichunga, kama unataka kunichunga utaumia sana.
Mhm.
Hadi hiyo bradhangu alimwambia ukichunga huyu msichana utaumia, hauna lako tena.
Salala. Ati alisema ulikuwa kwa matanga umevaa tilongi ya kala gani?
Nimevaa longi ya black na sweta ya papo.
Ehe.
Na yote nilikuwa nimevaa. Imagine matanga ya shemeji yangu naweza kosa kuacha ama nisiende.
Lazima uende matanga ya shemeji, sio?
Alafu
Anyway, yuko hapa anasema kwamba ndio alikukosea, angependa kuomba msamaha. Brian, ongea na Sharon.
Yes. Yes, hello.
yes,
Habari ya mwaka mpya.
wa
Uko mzima?
mi siko mzima, mi ni maumivu tu, nimeshinda tu kwetu kana nayo.
Pole. Bati, Sharo. Sharo, mimi kwangu.
Na
Hello? Mimi kama nataka tunisikize.
nakusikia.
Mimi kwangu kama nataka tuendelee na maisha mbele, because ushapanga kushaongea na wazazi wangu. Watu tu kati vile sisi tuliongea na wazazi wangu. Mambo mengi sio tena mambo mengi bana. Sisi tungali watoto wachanga, watu wachanga bana. Sisi watu mambo mengi kai. Sisi maana tujifunze maisha. Tunataka tufanye tujifunze maisha bana. Sasa mimi kama mimi nilikosea, Nisamee hii makosa ibaki na mwaka jana, sisi tuendelee na mfungie mwaka na njia nyingine mpya.
I can't believe. Na sasa vile ulikuwa unataka kunichapa, ulikuwa na expect utakuja kuomba nani msamaha?
Mimi sio kuchapa, mimi sio kusema sio kuchapa. Hapo nao
Remember hiyo siku morning kama ulikuwa umetumia vya kwako alafu unataka kunichapa. Kwani nafikiria mimi nimesahau?
Sharo, mimi sio kuchapa, sio kuchapa Sharo. Hapo mimi sio kuchapa.
Imagine unapingana na shemeji yangu tulikuwa naye.
Basi hiyo yote watu wachana hiyo yote, sisi tuendelee na maisha. Nisamee.
Oye. Mimi nilikukataza siwezi rudi nyuma tena.
Mimi Aje Sharo.
Mimi nilikukataza siwezi rudi nyuma tena.
Sharo. Tafadhali, wewe sikiza tafadhali. Tafadhali. Mimi nimekomba msamaha mara ngapi Sharo? Hii ni mara 8 nikiomba tu msamaha.
Nilikwambia siwezi rudi nyuma. Msamaha naweza kusamea lakini kwako usahau kabisa.
Ni kitu nifanye kuniacha sababu gani?
Ate?
Kitu kifanye ukaniacha ni sababu gani ukaniacha? Na mimi ndio kubena mtoto nitaka
Mimi nilishakwambia sasa nini tena tuendelee?
Sharo nisamehe tu tuendelee na maisha. Mimi mwenyewe sina msamaha mwingine.
I can't. Nilikwambia nimekusamea lakini story ingine achana na mimi.
Niko hospitali. Basi kama niyo hujanisamea. Umeniwekea tu kiraji.
Uko na shida, nilikusamea but story zangu achana na mimi.
Sharon, kwani ni nini Brian alifanya hiyo mpaka unasema yani hauwezi hata rudi nyuma na mlikuwa mshakuwa introduce kwa wazazi nyi wote?
Yes.
Nini ilifanyika?
Nimekwambia mimi sipendangi kubebwa kaa utoto. Hadi ananiambia mimi nafuata vitu ya sistangu. Ati baba mtoto wangu vile alikuja huku kwa sista yake, ati mimi nafuata zake nataka kurudi naye.
Lakini si unajua
Anaambia hadi vitu yenye amenibaia nimrudishie, na mimi naye na hasira nilimwambia chenye umekula changu kutoka kwangu pia nataka ndio nikupee vitu vyako.
Sasa mko na utoto lakini Sharon,
Utoto gani?
kwa sababu sasa mnataka kurudishiana vitu kwa nini zile mlinunuliana?
Sasa siendi aliniambia mwanzo nataka vitu zote zenye nimekubaisha, na mi hata mi nilipe vyangu ndo nikupe. Odo yangu utanilipa na wewe yako naweza kakulipa. Sasa itabidi tu nilipe.
Anyways, Sharon, unajua hii bado ni ndoa very changa. Mmekuwa kwa uhusiano kwa muda gani?
Tulianza tarehe 3 mwezi wa 11.
Ndio mlianza uhusiano?
Hata sikuwa nimekawia, hadi nilikuwa nimetoka tu kwa mwingine, tulikosana juu ya mabwana wengi.
Ulikuwa umetoka kwa bwana mwingine? Mlikuwa mmekosania na huyo naye mlikosania nini?
Wanawake.
Sasa Sharon, wewe uko na only 20 years. Sasa ni ndoa yako ya pili ambayo ulikuwa unataka kujaribu tena, unataka kujaribu tena. Hauwezi ona kwamba unaweza vumilia?
Siwezi.
Huwezi.
Unajua mimi nimeona effect ya pombe. Sasa niliumizwa juu ya pombe, tena niumizwe juu ya bangi. Nevertheless,
Ati?
nimepata effect ya pombe, tena niende niumize effect ya bangi, siwezi.
Kwani Brayo anatumia bangi?
Of course, tena hiyo kutaka kunichapa alikuwa ametumia bangi.
Salala. Kwa hivyo sasa wewe mambo ya Brayo hutaki?
Sitaki kumsamea na msamea, but sitaki stori za mapenzi, achane na mimi.
Brian, wasemaje sasa?
Yes. Hapo mshalizika. Sasa hakuna wada.
Hakuna.
Mshalizika mimi.
Hata wewe umekubali.
Sasa kama imeshindikana ni hii mara 8 nikienda nikimwomba mara 8 times nimempea times 8. Hata kama ni wewe hakuna mwanaume anaweza kupea mtu chance mara 8.
8 times umekuwa ukijaribu kuomba msamaha.
Hakuna. Mara 8 hadi nimepigia mamake nimuulize shida ni nini. Mimi nimempea chance mara 8. So, oh, sikie. Kutoka 20 22 leo ni date ngapi leo? Hii siku ngapi zimeisha? Nimempea chance.
Anyway, Sharon,
Yes.
kwa hivyo wewe umeamua wewe na Brayo mmeachana sasa.
Of course. Yeah.
Kwa Hivyo maneno ya mwisho ambayo labda unataka kuambia Brayo, Bi Sharon,
Kwambie ingawaje yes, nilikuwa nampenda, lakini stori za kunichunga nini ndo nilisarenda na bangi.
mambo ya kukuchunga.
Basi eh.
Okay, Brayo,
Yes, good.
maneno ya mwisho unataka kumwambia Sharon, mwambie.
Mimi nataka mimi yule nimwambia kama nataka turudiane, mimi naweza rudi nyuma kidogo vile anaongea hapo. Na niweke break na tuendelee naye maisha. Mimi nataka takitaki ilikuwa kwake. Mimi sina msichana mwingine. Niko tu peke yangu, sasa napeka tu peke yangu kisolo sasa. Na nakaa tu kisolo peke yangu. Na mimi nishaongea na wazazi wangu, mimi nitumie kwa heshima kuongea na wazazi wangu kwamba nataka kuongea na mimi ningempeleka kabla kuongea na wazazi wangu. Yeye naye baba angekubaliana, tungekubaliana na babangu. Hata tungesizana na babangu. Lakini nitumie kwa heshima. Tena mimi tena kuongea kwa simu yake babangu kwa simu yake aliongea na babangu kwa simu. Na mamangu aliongea na mamangu, aliongea na sister yangu.
Sharon.
Nilikuwa na mtoto, mimi sasa nikubeba mtoto. Ningekataa mtoto angesema hapo ni makosa. Anga hapo ni makosa. Wewe utaki mtoto wangu, sasa wewe unataka kwaje na wewe?
Anyway, kwa sababu amesema yeye Sharon anasema ni kama hataki. Sasa wewe mwambie tu maneno ya mwisho tumalize hii maneno au vipi?
Mimi kwa mimi nampenda, lakini mwambie yeye amekomaa akili, aangalie vitu amekomaa akili. Mambo mengi. Hii shida huyu msichana ako na hasira ingine mbaya sana. Na shida yake tu peke yake. Hata mamake niambianga. Sasa ako na hasira ingine mbaya.
Okay, Sharon.
Yes.
Anyway, wewe bado ni msichana mdogo sana. Uko na miaka 20, kwa hivyo nafikiria kaa chini ujifikirie unataka kufanya nini na maisha yako. Na ukiingia usiingie tena uhusiano labda haraka haraka tena kama vile ulisema kwamba mmeachana na ule mzee mwingine juu ya pombe, sasa tena umepatana na Brayo. Ndoa ni watu kuvumiliana, Sharon, unaelewa?
Hadi mimi nimwambianga hivyo, tuvumiliane.
Ndoa si kitu ati tu unaamka unasema sasa staki, sijui tena utaishi hivi mpaka lini? Lazima saa zingine una calm down, okay, usipande juu, lazima ujue kwamba mwanaume ndio kichwa na wewe ni shingo katika hiyo uhusiano, sio? Kwa hivyo utampatia Brian nafasi ya mwisho?
No day, no time.
No day, no time. Asante sana Brayo.
Yes.
Tafuta mwanamke mwingine, ni sawa?
Sawa.
Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Hiyo nayo imeshindikana. Do.